Kumbe ukienda ndani ya Qur'ani unaviona mshangazi. Mtaani hamusikii kuna lugha ya mshangazi? Imo ndani ya Qur'ani. Mshangazi wa kwanza kutajwa ni Zulekha, mfalme wa Azizi wa Masri, anampenda kijana mdogo Yusufu, mshangazi. Warawadathu allati huwa fi baitiha wa ghallaqat alabwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu dhalimuna. Yusufu anapendwa na mshangazi. Atuzungumzie kisa cha Yusufu, lakini Mtume alipata kazi yake ya kwanza kafanya kwa mshangazi Mama Khadija. Yaani mtu anaona kama matusi, maanake mshangazi maanake mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, au sio maana yake? Kwani Mama Khadija na Mtume mkubwa nani? Ha? Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu. Kuna lugha ya single mother, au hamuisikii single mother? Ukisoma katika Qur'ani, single mother katajwa ndani ya Qur'ani, mama yake Musa single mother. Yanamkuta yale wakati huo hana mume, kajifungua, anatafakari mwenyewe, huku watu wanauliwa, mwanangu namfanyaje?
Katika wakati tunaoishi kumekithiri uongo na hawa katika mitandao mbalimbali. Ni wakati ambao mtu anahitaji ilmu sahihi zaidi. Naona watu arruwaibidha wamejaa, maruwaibidha wamejaa katika mitandao. Ukifungua YouTube huyu kasema. Ni lazima uwe na ilmu sahihi, usije moyo wako ukaingiwa na vitu vikachafua itikadi yako, vikaharibu imani yako, vikakuyumbisha katika dini yako. Ni lazima usome, au sivyo utasema mnatuchanganya. Kwa nini umekubali kuchanganywa? Kwenye mengine mbona hujakubali kuchanganywa? Unafuatilia na unajua. Mfano wa karibuni, bwana mmoja anaitwa Mziwanda. Mnafahamu maneno mabaya aliyozungumza dhidi ya mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Khadija radhiallahu ta'ala anha, kwa kutumia neno ambalo ni katika misimu, ni neno lililozuka katika jamii ambayo maneno haya misimu yanaweza kutokea na kuondoka, na si maneno rasmi wala sio lugha sanifu. Na katika athari yake mbaya ni maneno mengi yanakuwa yana matusi ndani yake. Neno la mshangazi, mshangazi. Neno hili ni msimu ambao umezuka, ni neno la kuzuka kwenye jamii fulani ya watu fulani, washenzi washenzi, wahuni wahuni, watu wa matamthilia wa kuigiza igiza huko na kadha. Mshangazi ni mwanamke fulani, ni mwanamke lenye umri mkubwa, lenye umbo hasa kubwa kubwa, lenye mali, linaloweza kulea watoto wa kiume, vijana barobaro wenye nguvu. Ndio ukitazama neno mshangazi lawakilisha hivyo kote, na ni neno soma na lilikuwepo katika jamii. Shangazi ilikuwemo, mshangazi haikuwepo kwenye jamii yetu. Ama wanawake wakubwa wanaolewa na watoto au vijana ambao wamewazidi katika umri, au vijana wadogo, yani vijana umri wao mdogo, wanawake wakubwa, hawaitwi mshangazi katika lugha yetu. Toka twakulia sisi tunaona kuna watu kabisa, ukimtazama huyu ni mke ana miaka 40, kaolewa na kijana ana miaka 30. Hatujawahi kusikia huyu akaitwa mshangazi, hakuna. Hii ni lugha, ni tamko latumika na watu fulani wana tabia za kihunihuni, watu washenzi washenzi, na ndio maana huwezi kusikia kwenye sehemu rasmi, haliwezi kutumika bungeni wala kwenye vyombo vya habari ikiwazungumza maneno ya sawasawa, huwezi kulisikia neno hili. Leo neno hili uje useme Mama Khadija alikuwa ni mshangazi. Alafu Mziwanda ana tabia moja ya kujiona ni mtu ana elimu sana, kama ana akili sana hivi kuliko watu wengine, ana kitu taalum. Alafu sasa ni kusoma vizuri tu. Yaani wewe umesomaje vizuri ukaelewa mshangazi neno hili laweza kutumika kwa Khadija mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wengine hawakusoma vizuri wote.
Na ndio maana utaona watu wa ovyo wamepitia maneno haya. Maneno haya yamekuwa ni sababu ya watu wa ovyo wachafu kusema kumbe mishangazi ipo kwenye dini, mke wa Mtume alikuwa mshangazi. Sasa hivi hali inaenea kwa sababu ya mtu huyu khabithi. Mziwanda ni khabithun, yani mtu sio kama ana ilmu, mjanja mjanja hivi, ni mjanja mjanja, sio kama ni mtu ana maarifa ya dini, ana ilmu, mjanja mjanja sana. Na ndio maana utaona amezungumza kabisa kwamba kama wewe unafanya kazi ya dini na hujatongozwa, basi hujafanya kazi yako vizuri. Yaani anaashiria Bwana Mtume katongozwa na Khadija. Kwa nini utumie lugha hii wewe khabithi? Hii lugha ya nini? Hivi neno kutongoza likitamkwa tu, almaana almutabadiru fi dhihni, maana yake ni nini? Ni kuposa. Hakuna anafahamu hivyo. Ile maana alawwal ni ipi? Lakini ataka kuashiria watu, yani ataka kutumia lugha zile za vijana za mtaani, kwa sababu hawa ni mashehe, watakujionyesha nao pia wana uhuni fulani, wanajua mambo ya kimtaani, maneno maneno, huyu bwana huyu na Hashimu Lusaganya wanapenda sana lugha hizi. Hatuseweza kazunguka hutuba atukana tu kuonyesha kama yeye ni shekhe, lakini pia ajua matamko ya kihunihuni. La, sio makamu yake, sio sehemu yake. Wewe Muislamu waweza kufahamu kwamba kweli yafaa kuita hivyo, Khadija yafaa kuitwa hivyo, sababu hujasoma vizuri, hujakaa na watu wasome. Ni lazima usome uwatambue watu kama hawa pia wenye maneno mabaya kabisa, na nasibu yake biidhnillahi taala, tukijaliwa kwenye mhadhara wetu wa magharibi nitamwekea sehemu, nitanata na sehemu nitasimama kidogo kwa sababu ya huyu bwana Mziwanda. Ala kulli ayuha nnasu, ilmu ni kitu muhimu sana katika wakati tunaoishi.